Asubuhi majira ya saa 3:30, wakati mume huyo akijiandaa kuelekea kazini akiwa ni mgambo katika kituo kidogo cha polisi hapo Lukuledi, mama huyo aliamua kumnyang'anya mumewe baskeli kwa kile alichodai kuwa kwa muda wa siku 2 mume wake akulala nyumbani wakati mama huyo ni mjamzito.
Elimu yake kwanza, eti mama yenu. Mwache kwanza mama yenu.
Sikia. Wewe sipendi unachokifanya, sipendi unachokifanya, sitaki.
Eti mama yenu. Eti.
Sikia, sipendi.
Wewe hebu kwa mama yenu, eti hapa nyinyi mtakuwa kuumizana hapa.
Baskeli mimi hapana.
Kwanza Tatizo kubwa sana nini kwanza? Simama kwa. Basikeli tu.
Mimi nimeingia ndani kuchukua baskeli.
Angalia hali yako bwana, ukapumzike.
Kuchukua baskeli kuingia ndani.
Wewe angalia hali yako.
Eti mama yenu,
Mke ila sipendi naweka mimi. Nimekaa naye hili lala choka mbaya.
mama yenu.
Eh, unaelewa? Kwa kujua mimi baskeli simkuta na mwanamke, sipendi naweka mimi. Kununua sio tatizo, spare mbona ililala hii? Mipira mpaka nimekopa mimi kwa baba kika ya ndani na nje.
Ugomvi huo uliodumu kwa takriban dakika 46 bila mume wala mke kumsikiliza mumewe na majirani kushindwa kuuamua.
Kwanza kituoni huko.
Basi jana mimi mzunguko wangu kuna mama mmoja mke ananipa wa marehemu. Mke wa marehemu mimi nimesafisha daa mtoto wake kwa askari mmoja, skepta moja hivi. Yule mama ndio kana mawasiliano mimi. Bwana tunafanyeje? Yule mtoto alikuwa na irizi. Akasema mimi bwana kutokana na mlokole, irizi nairudisha. Natia kwenye nguo zake alizokuja nazo na kanga mpya naweka. Yeye kani nimekaa stendi pale kusubiria.
Mama yenu, eti eti na wewe kaka ungeondoka.
Wewe umesikia?
Jamani, mambo haya sio mazuri.
Wewe sipendi.
Sasa hapo mnatafuta
Eti
Umesikia? Umesikia sitaki. Kaka umesikia? Ile kila kitu naweka mimi spare. Unaelewa? Ile ilikuwa ililala Bukunya. Wewe mimi nakuheshimu Bukunya. Nakuheshimu.
Ugomvi huo uliendelea kushamiri na hatima ya mama huyo alifanyikiwa kumnyang'anya mumewe baiskeli na mumewe kulazimika kuondoka kwa lifti ya gari iliyosaidia kuamua ugomvi huo. Kutoka Masasi mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.